Tuelekee huko Nandi sasa ambapo wadau wa elimu huko Kapsabet wamewahimiza wafadhili na wasamaria wema kujitokeza kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza na ambao bado wako nyumbani kwa kukosa karo ya shule. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa ufadhili wa masomo wa Elimu Scholarship mjini Kapsabet, wadau hao wamesema changamoto ya karo inaendelea kuwanyima maelfu ya watoto fursa ya kujiendeleza kimasomo. Mkurugenzi wa Wakfu wa Jomo Kenyatta, Stellah Ruto, amesisitiza umuhimu wa mashirika mbalimbali, sekta za kibinafsi na watu binafsi kushirikiana ili kuhakikisha hakuna mtoto anayekosa elimu kwa sababu ya umaskini.
Wanahangaika. CD, if we can still find other scholarship providers, and especially given that our process is very transparent, it is prudent if any other provider can just pick from the list.
Urge all the stakeholders of education, be it the county government, the national government, and all the stakeholders to help children that as we open the school this term, that no child is left behind who wants to pursue his education, but they can access school fees. So I'm here to tell them that as a foundation of Okil, we have money, but the resources are very scarce.